Yesu ni wa ajabu, Bwana ni wa milele. Yesu ni wa ajabu, Baba ni wa milele. Huyu Yesu wangu ni wa milele. Huyu Yesu wangu ni wa ajabu.
Kama tuko na furaha tumpigie Yesu makofi mazuri. Now the book of Genesis chapter number 1 from verse 1. In the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and the darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Then God said, let there be light, and there was light. And God saw the light, that it was good, and God divided the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. So evening and morning were the first day. Somebody said, water is life. Mtu akasema kwamba maji ni nini? Ni uhai. And we have a lot of definitions about water. Siku moja nilienda Bamba, nikaona ndugu yake babangu Kazungu, huyu ambaye ako hapa, alikuwa anasimamia Coast Water Board na akawa chairman, anaitwa Kingi. Leo hii ni marehemu, amekufa nadhani this year ama last year. Nikawa nimeketi naye kwa nyumba yake. Akaniambia, Pastor, I've heard about you, but I want to tell you something about water. Sababu mimi ninasimamia maji hapa pwani. Akaniambia maji, akanielezea mambo mengi sana kuhusu maji. Akaniambia, unajua maji ambao tunatumia, piping na installation ilifanyiwa na wazungu. Mpaka saa hii maji ya wazungu na engineering ya wazungu ndio bado inatumika hapa. Akaniambia kama tungekuwa na viongozi wazuri basi tungeanza kuchannel maji kwa kiwango ambacho tunataka. Akanielezea. Kisha baadaye akaniambia maji or water is a natural resource. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kutengeneza maji, ni mali ya Mungu. Akaniambia, with all engineering experiences, nobody is able to create or to make water. Ni Mungu ndiye anajua. We all know the components of water, but nobody is able to make water. Na tuachie sciences na hapo turudi kwa spiritual matters. Sasa maandiko yanasema, na Mungu aliumba mbingu na nchi, na vyote viwili vilifunikwa na maji kila mahali. Kila mahali vyote viwili vilifunikwa na maji, na kila kitu hakikuwa kinajulikana, lakini Roho wa Mungu alikuwa anazunguka juu ya maji kuweka vitu vyote pamoja. Maana Baba ameumba na vitu vingine vitatokea hapa kwa maji. Hata miti, hata samaki, hata ardhi zitazaliwa kutoka ndani ya maji. Hata mawingu, hata mbingu, hata dunia, kila kitu, hata hii nyumba inasemekana iko juu ya maji. Lakini Roho alikuwa anatawala maji, maana uhai wote ulikuwa ndani ya maji. Now let us visit science a bit, na tuchanganye na mambo ya kiroho. Maandiko yanasema hivi ya kwamba nyinyi msile mnyama yeyote ama nyama ambayo iko na damu ndani yake, maana uhai wa mnyama uko ndani ya nini? Ndani ya damu. Lakini damu pasipo maji haina uwezo wa kusambaa kwa mwili. Kwa hivyo maji ndiyo mode of transport, ndiyo njia ambayo damu inatembea nayo ifike kila sehemu ya mwili. Maji yako na nguvu katika miili yetu.
Amen. Amen. Maandiko yananiambia wakati walimdunga Yesu mkuki ya kwamba maji pamoja na damu zilitiririka kutoka ubavuni mwake. Everything to do with water, everything to do with water. Mungu akikasirika anataka kuangamiza ulimwengu, alitumia maji, mvua ikazamisha kila kitu. Basi kuna kitu spesheli kuhusu maji. Kama maji ilibeba kila kitu tunachoona. Now let us come to science a bit. Wananiambia wakati mtu anashika mimba, anashika mimba huku upande wa ovaries ikitoka kwa tube, alafu mtoto anakuja anakaa kwa uterus. Akikaa kwa uterus, ile damu inakuja inaanza kutengeneza mtoto, na ikitengeneza mtoto ni lazima Mungu afanye science yake. Yule mtoto ambaye ni damu afunikwe na maji, akae kwa maji. Vitu vyote vimefunikwa na maji. Uhai pia iko ndani ya maji. Damu inakaa ndani ya maji. Leo ubatizwe utoke ukiwa hai. It is very dangerous. Mwanamke anayetaka kujifungua damu kutoka, they can control it. Lakini maji ikitoka kwa mwanamke mjamzito, ni lazima wafanye bidii, wafanye upasuaji. Damu ikitoka, they can stop the blood. But when water comes out, it is very dangerous. Kuna mshirika wangu nilimuombea hapa, akawa amebeba watoto wawili kwa tumbo, lakini maji ikatoka akiwa hospitalini na madaktari wanamwangalia. Akaambia madaktari, ikiwezekana mnifanyie upasuaji, maana ninaona ni kama niko na shida. Walipomfanyia upasuaji wakakuta mtoto wa kwanza ambaye ni mvulana, alimpa jina Ezekiel, tayari amefariki. Imebakia mtoto mwingine, maana mahali hakuna maji basi hakuna uhai. Sasa naomba unisikie, Mungu hakuwa mwenda wazimu. Alijua akileta maji, chochote kinachopitia hapo kinaoshwa with special power. Which power? In the beginning God created the heaven and the earth. Na ulimwengu ulikuwa na sura mbaya, lakini Roho alitawala maji. Roho. Amen. Juu ya maji, ndani ya maji kulikuwa na Roho aliyeweka vitu vyote pamoja. Kwa yale maji tunaenda kubatizwa, sijui unataka nini, lakini najua yameombewa na nitayaombea tena. Ile roho unayotaka ashuke juu yako, uwe kiumbe kingine, uwe kiumbe kingine. Yohana akaja kubatiza, anaambia watu, ili muache dhambi ni lazima niwabatize. Lakini anawaambia mwingine yuaja nyuma yangu, atawabatizeni katika roho na moto, katika roho na moto, in spirit and in fire, in the mighty name of Jesus. Kama ni magonjwa yapigwe na nguvu za Roho na moto huo wa Roho Mtakatifu. Utokapo ndani ya maji utoke ukiwa mzima. Kama ni kansa iyayuke, kama ni TB itoweke, arthritis, magonjwa ya mifupa hayana uhai ndani yako. Leo hii Roho aweke vitu vyote sawa. This word is power. Nimekutana na babangu mwingine pale nje akaniambia, Pastor, Nimekuja kubatizwa. Nikamwambia I'm going to baptize you. Amen. Nimekuja kubatizwa, nikamwambia I'm going to baptize you. Why? Nilisimulia watu kidogo na nataka nikusimulie sababu wengine hawajui the power behind baptism. Baptism is to immerse in water, kuingiza ndani ya maji. Lakini sababu gani mtu anaingizwa ndani ya maji? Sababu ukiingiza mtu ndani ya maji ili apate jina, umembatiza ukimpa jina. Lakini ujue Chinkororo wanabatiza watu, Mungiki wanabatiza watu. Anakubatiza na unajazwa na ile roho anayotaka. Na wewe nikikubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tawala, upokee nguvu. Ukilala usiku, wachawi wanaoroga watu mitaani wakutane na radi ya nguvu za Mungu. Tawala. Kila roho inajua mahali ilitoka, iwe ni utasa, iwe ni shida ya kifua, iwe ni HIV, iwe ni cancer, mapepo ya kuzini na watu. Kila roho inajua mahali ilitoka. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Msako uanze. Msako uanze. Msako uanze. Hiyo roho, mahali uliolewa, mahali ulioa, mahali unafanya kazi, mahali unaishi, yes. Saidia kule. In the name of Jesus. Every spirit fires on you. Saidia kule. In the mighty name of Jesus. Yatosha. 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 Leo ni mwisho. Yatosha. Kila roho, kila roho ya uzinzi unang'ang'ana nayo, waolewa na nani? Vita kwa ndoa, kupigwa, kukataliwa, fujo kila mahali unaenda, hiyo roho inakuinda. Yes. Fires on you. Fires on you. Yes. Yes. Every spirit, kila roho ipigwe. Saidieni huyo. In the name of Jesus. Nyosha hiyo mikono juu. Fire. Los. Fire. Los. Radi ya nguvu. Radi ya Mungu. Kule mwisho. Mwisho kabisa. Ni wapi Yesu hawezi fika? I told you, when the fire comes, kila madhabahu ya kiukoo, ya kimila, uchawi, umasikini, talaka, uvimbe, kulishwa vyakula vya kimapepo, nguvu za Mungu ishuke mahali hapa. Fire on you. Yes. Yes. Kamata huyo. Every altar ipigwe. Piga kila roho chafu ya giza. Ingia katika vita vya kiroho. Hayo maroho yakamate kila mahali. In the name of Jesus. Yes. Yes. Roho iliyokamata kizazi, roho iliyokamata fedha, roho iliyokamata ndoa, ing'olewe, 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 ipigwe, ing'olewe, ipigwe, hiyo roho ing'olewe, ipigwe. Fire on you, fire on you. Roho ya matanga, roho ya mauti, roho ya uchawi, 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 come out, uchawi, come out, uchawi, wache, wache, uchawi, loose, loose, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nyosha mikono yako mahali hapa. Naita Jesus, natuma moto. Saidia huyo. Fire. Jesus. Fire. Mwache. Jesus. Fire. Kila mahali. Moto. Kila mahali. Fire. Jesus. Fire. Moja. Jesus. Fire. Ya pili. Jesus. Fire. Tatu. Jesus. Fire. Nne. Jesus. Fire. Tano. Jesus. Fire. Sita. Tuma moto. Tuma moto. Saba. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Boma yangu.
Ndoa na tumbo kuuma.
Nibarikiwe.
Nataka kuomba niombewe hii mwili yangu na boma yangu.
Mi huota matanga nyumbani.
Deliverance. Kufunguliwa.
Mguu hata na mwezi. Kazi.
Usiku wa Saturday nimeota kama nimelala na wanaume wawili, sikujua ni kina nani.
Hii si kitu cha siku moja. Yes, in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ikuachilie na iachilie mambo ya ndoa. Come out in the mighty name of Jesus. Hiyo roho iachilie mambo yako ya ndoa haraka. Come out in the mighty name of Jesus. Iachilie mambo ya ndoa in the name of Jesus. Ayo maroho yanayochafua mabinti. Fire on you, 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 fire on you. Katika jina la Yesu Kristo. Mfunge umwache hapo. Siwezi nikaacha mtu wa Mungu kwa sababu ya haraka zako kwenda nyumbani. Bye bye. Amen. Tulikuja kukombolewa ama tulikuja kuona Ezekiel? Ukombozi. Yule ataenda kwa nani? Hao wataenda kwa nani? I'm not tired. Na sijakula na nimebatiza watu usiku na mchana. I'm not tired until you are free. Hebu tokeni hapo ushers. In the name of Jesus. Mami toka, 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 toka. In the name of Jesus. Hiyo roho ya kuvunja ndoa, come out. Niko hapa. Come out. Yes. Achilia huyo haraka. In the name of Jesus. Mapepo ya kulala na huyu binti. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Haraka. Achilia huyu binti. Achilia maisha yake. Hiyo roho ipigwe. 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 Fire on you. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Katika jina la Yesu Kristo. Die. And I set you free. Both the spirit, soul, mind and blood. In Jesus' name. Pigie Yesu makofi mazuri. I'm not tired. Na nimebatiza kuanzia Friday, Saturday, nafanya kazi ya Mungu. Na nikitoka hapa nabatiza hawa wote. Amen. Sema ninabatizwa, nafunguliwa, ninakuwa huru milele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Yesu makofi mazuri. Niliitwa ni angalau nikomboe hawa na kurudisha na ndoa yako inafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. I set you free in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Frida, nimeokoka. Kristo ni Bwana, ni Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu, ni mtetezi. Ushuhuda wangu ni juu ya huyu mtoto. Nadhani wengi wanajua maisha yangu, wanajua yote ambayo nimepitia. Kwa ndoa nimeachwa, ndoa ya kwanza, ya pili nikaachwa kwa singeweza kupata mtoto. Na ndoa ya pili niliachwa tu kwa madhara makubwa. Na ninachosema ni kwamba aliyeniacha kwa ndoa ya pili nimemsamehe. Na Mungu ambariki na amzidishie. Kwangu ushuhuda wangu ni kushuhudia kuhusu mtoto. Miaka almost 10 years sina mtoto.
10 years.
Almost ilikuwa elekea 10 years. Lakini kwa uwezo wa Mungu kupitia kwa maombi, na ninachoweza kusema kwamba God's time is the best.
Ningechukulia nikasema kwamba nataka ile haraka yangu, lakini kama wakati wa Mungu ulikuwa hujafika singepata. Lakini kwa sasa nashukuru kwa sababu nimempata Emmanuel, nami naweza itwa mama sahi, naweza nyonyesha, naweza pakata.
The same power that destroys demons. Hizo nguvu za Mungu zitasema nilikupa ruhusa nikutengenezee. Mama, unaishi wapi?
Naishi Kitale.
Kitale. Ulipataje mumeo?
Ha?
Ulipataje ndoa yako?
Wapendwa, niliona maajabu na mimi nilikuwa nimependa maombi sana. Kama uko kama mimi ujitokeze utapona. Mimi huyu mtu alinidanganya yeye ni muombezi. Huenda ikawa Mungu amenileta Mombasa hapa nipone na nifunguliwe. Huyu mtu alinishinda kunidanganya kusema anataka aende kuombea baba yangu akiwa mgonjwa. Kumbe hakukuwa mwombezi wa ukweli. Amefanya hata nimetengwa kwetu. Amefanya hata nimetengwa kwa marafiki. Amefanya nimezaa watoto kwa damu mbaya. Bwana na asifiwe. Nilikuwa mwombezi wa ajabu. Cha kushangaza mimi nilikuwa MPAG. Nilikuwa nimependa maombi sana. Lakini wakati nilikuwa naomba, kwanza ninajitakaza, kama amelala anaamuka, anainuka, anaanza kutetemeka. Na anajifanya anafukuza mapepo, anafanya shuu. Sasa mimi nikashindwa shuu ni nini? Huyu ni mtu wa Mungu wa aina gani? Tumezaa naye watoto, watoto wake wakubwa wanaendelea, lakini watoto wangu wamerudi chini sana. Boma langu lingekuwa la maana, amefanya boma langu limesoroteka.
Ulijuaje ni mtu wa uganga? Ulijuaje, uliendaje uganga?
Sasa kumjua, kumtambua, wakati nilikuwa naomba, nikiangalia hivi ninashutuka natetemeka. Kumwangalia namuuliza nini mbaya? Si ulisema wewe ni muombezi? Anasema hapana, uko sawa. Anatetemeka vibaya sana. Alafu siku moja nikaamka saa 8 ya usiku na tulikuwa na wainjilisti. Nikaanza kuomba maombi na swaga maombi na swaga maombi. Nyoka akatokezea kwa uko juu kwa paa pale. Akaanguka kama yeye alikuwa amekaa kwa kitanda, kamteremkia kwa kichwa. Mimi nibadilike, unipeleke kwa ubatizo kwa maji mengi. Nikasemezana na wachungaji. Wachungaji wakaniambia kweli Helen, kama unaweza kuweza huyu mtu, tunaweza kusema Mungu amekutumia. Wakampeleka kwa maji mengi, lakini kuingia tu kwa maji pup, ikashindikana. Alisema ninataka mniletee hapa kiketi. Wakamletea kiketi ya kukalia.
Nini? Kiti.
Kiti kama hizi. Akakalia pale akasema mimi mnipatize tu kama nimekaa hivi.
Kwani ni Jehovah Wanyonyi? Akabatizwa kuketi.
Yani kwa sababu alikuwa na wake wengi, hataki kuingizwa kwa maji. Na kumbe akajua ako na wake wengi wa madhabahu yenye haipendezi Mungu.
Wewe ni mke wangapi?
Mke wa 12.
Sasa umejua kuna watu ambao wako na madhabahu ambao wanakusanya wasichana wa watu wanakuwa wake zake. Wewe unakufa bila ndoa yako, unashinda kwa ndoa ya mwingine. Wewe unajua uko na ndoa, lakini mtu ako na madhabahu yake, ukianza kuomba ndio huyo anatetemeka, nyoka zinateremka kutoka juu. Ukikutana na yeye unaolewa hata kama umeokoka, because you don't have power. Waishi maisha ya mateso.
You don't have power. Hata pastor wa kumbatiza hana mamlaka. Anamwambia lete kiti na pastor analeta kiti. Mimi nikuletee kiti? Niambie mama.
Mimi kwa majina ni Nancy, lakini nimekuja kumsaidia huyu. Huyu ni mamangu mzazi. Tuishi pale Bombolulu, alitoka Kitale juzi. Alikuwa ameolewa kwa ndoa, alikuwa kwa ndoa yake tu, alafu baadaye yule mzee ndio akakuja akampokonya hiyo ndoa, akapokonya yule mwingine ndoa. Akamtoa mama kwa ndoa yake. Huyu mzee alikuwa anaitwa Samuel. Mama wakaenda wakaishi na huyu mzee sasa, huyu mwenye wako naye huyu. Huyu mzee amemsumbua sana mama, alikuwa mganga pale kwa boma. Sasa anaitwa nani huyo?
Huyo mzee alikuwa mganga.
Anaitwa Zakaria.
Anaitwa Zakaria Mhobi. Sasa kule Western Mhobi.
Zakaria Mkombe.
Kule Western wanajua ni mganga mkubwa sana, ameua watu wengi kule.
Mama, ni kweli
Ni ukweli. Hata amelani watoto wangu wote, hata
mlilaaniwa nyinyi?
Tulilaaniwa. Hata kwa ndoa yangu alikuja akagonga gonga bakora akasema hutaiolewa utateseka milele.
The self-existing mighty one, the uncreated Lord of all. Sing Elohim, Elohim, eternal you are the Elohim. Elohim, you never change. No one else like you. Elohim, no one else like you. Elohim, Elohim, oh. Elohim, eternal one. Elohim, you never change. Elohim, eternal one. Elohim, you never fail. Jehovah Elohim, the God of all creation, He whose words cannot be broken, the self-existing mighty one, an uncreated Lord of all.
Sing Elohim.